Naitwa Fred Juma, natoka Butieli. Kama vile inakaa hivi, vile mnaiona hivi. Sasa mashini vile ilikuwa inapasua ndio ibaki tu hivi. Lakini saa zingine yenyewe kwanga inaanguka tu yenyewe. Unaona kama hii hapa. Inaweza anguka anytime. Mvua ikiendelea kunyesha, unajua hapo ni udongo tu ambaye imeshikilia. Sasa ikiendelea kunyesha sana, hii mawe itaanguka yenyewe. Saa zingine unaweza konga hata ikakukofa wewe mwenyewe, ama inakataa kupasuka. Sasa ikikataa kupasuka, itabidi tununue kitu kama matairi za gari zenye zimeisha ama kuni, tunakuja tunaichomelea, alafu ndio ikatike, ndio tuikonge. Sasa hii kazi tunasianga hapa, tunang'oa hivi, vile mmeona tu hivi imetoka toka hivi, tunang'oa huko hivyo. Sasa ikiwa kubwa hivyo tunaikonga inakuwa size hii, hii size. Sasa ikiwa size hii tunaipeleka hapo hivi. Sasa ikiwa hapo tunakonga ile size ndogo sana. Changamoto ambayo tunakumbana hasa hapa, inaweza kuwa tumeingia ndani sana, alafu kama hapo hivi tumeingia ndani, alafu pengine mchanga inaweza funika mtu ama mawe inaweza anguka ikafunikia mtu pale. Changamoto zingine, hii mawe kama tumeprepare iko huko, bei yake saa zingine inafikanga mahali na inakuwa chini sana. Unajua kwa sababu kwa tani tunatakana tuuze 1000, lakini na mabrokers wakikuja wanaweza kufanyia 700 to 800 hapo. Alafu sasa soko yake inaweza fika mahali tena magari yasionekani. Sasa hii ndio changamoto ambayo tunapitia ndani yake. Hii shamba si ati serikali ama ya kampuni. Kampuni ilikuwa imerendi tu hapa, contract yake iliisha. Sasa hapa hata serikali sijui kama inajua kama watu wanafanyanga hapa kazi. Sisi wenyewe unatafuta tu tools zako, unakuja unaongea na mwenye shamba, unafanya kazi yako, ukimaliza basi unaenda nyumbani. Sasa ukikuja, kuna percentage fulani yenye mwenye shamba anakuachia. Kwa mfano ukikonga hivi, yeye atakulipa vile umekonga, yani kwa siku, ama tuseme tunasemanga kwa ndoo. Kwa ndoo, ama kwa, acha niseme tu kwa tani. Kwa tani unaweza mkongea kwa kitu kama 500. Alafu sasa unamwachia mawe, mwenyewe atakuja auze kwa 7 ama kwa 8 kulingana vile watakuwa wamesikizana customer mwenye atakuwa amekuja. Magari najua hapo yenyewe nakujanga tu. Alafu kuna sometimes mtu anakuja nayo, ama wewe mwenyewe kama umepata unakuja nayo. Lakini mostly gari zenyewe zinakujanga tu. Okay, watu wenye wananitazama saa hii naweza sema hivi. Unajua kazi ni kazi. Hii kazi ni ngumu, ni kujitolea tu. Unajua Kenya sasa hautakaa tu ati unangoja pengine serikali ikuajiri kazi ama mtu akuajiri kazi. Ni kujaribu tu wewe mwenyewe kadri ya uwezo wako, penye utapata mkate wako ndio utakuwa unahasulia hapo kila siku. Sasa nawaambia tu popote wenye wako, penye wanaona tu hapa tunaweza jiendeleza, wanaweza fanya kazi. Si ati kungoja tu maybe mtu akuajiri kazi ama serikali ikuajiri kazi. Tujitafutie tu wenyewe na tujisort.